Hii ni K-News habari.
Bado kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo amezidi kukitupia lawama zaidi Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo leo amesema mwaka 2024 sekta ya madini iliingiza dola za Kimarekani bilioni 4 kama mapato ya fedha za kigeni nchini. Katika fedha hizo dhahabu ni takribani asilimia 80. Mkoa wa Ruvuma ni wachangiaji wakubwa katika hili, kwani makaa ya mawe yanachangia dola za Kimarekani milioni 341 katika mapato ya fedha za kigeni. Malori 1500 yanapita Songea kila siku kwenda Mbinga. Malori mengine 1500 yanapita kwenda Mtwara bandarini. Malori 3000 yanapita katikati ya mji wa Songea kila siku. Mwaka jana tumetumia dola za Kimarekani bilioni 1 sawasawa na shilingi trilioni 2.5 kuagiza bidhaa za chuma kutoka nje, lakini nchi hii Mungu ameijalia rasilimali kubwa za chuma yamelala pale Ludewa, Mchuchuma na Liganga. Serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM wala haifungui macho. Tunatumia matilioni ya fedha dola bilioni 1 kila mwaka kuagiza nondo na bidhaa zingine za chuma, lakini nchi yetu imejaliwa chuma unaweza kukitumia zaidi ya miaka 2000 na bado ikaendelea kubaki. Chama cha Mapinduzi CCM kimekosa maarifa ya kuendeleza uchumi wetu. Vijana wetu hawana ajira. Vijana 900,000 wanaingia soko la ajira kila mwaka, lakini uwezo wa uchumi ni kuajiri vijana 70,000 tu. Viwanda huzalisha ajira nyingi na vijana pamoja na viwanda vya msingi vinatokana na chuma. Bila makaa ya mawe huwezi kuyeyusha chuma. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kimekaa kimya madarakani zaidi ya miaka 60, imechoka. Sisi tuna chuma hapa, tuna makaa ya mawe hapa, hakuna kinachofanyika. Wahitimu wa vyuo vikuu wanaendesha bodaboda. Ndani ya chuma tulichonacho kuna madini mengine yanaitwa vanadium. Haya madini ni madini ghali sana duniani. Ukichimba kila chuma ukakivuna ukakifanyia processing, moja ya uchafu ambayo zamani ulikuwa unatupa ni madini yanaitwa vanadium. Katika kila tani milioni 1 za chuma unapata tani 80,000 za vanadium. Ukiuza chuma tani milioni 1 unapata dola za Kimarekani milioni 600. Soko la dunia inacheza kwenye dola milioni 600 kwa tani. Hivyo vanadium ambayo ni by product katika chuma tani moja inauzwa mpaka dola 50,000. Maana yake ni kwamba ukiuza vanadium ambayo inatokana na tani milioni 1 za chuma unapata dola za Kimarekani bilioni 4. Dhahabu yote tulionayo ni dola za Kimarekani chini ya bilioni 4. Huu uchafu wa chuma, hayo madini ya vanadium yakiyauza kutoka tani milioni 1 za chuma ni dola za Kimarekani bilioni 4. Halafu kuna watu wanatuambia tuache CCM waendelee miaka 5 mingine kutawala bila kuchallenge, kwamba tuwaache tu waende tuwasusie tu. Haiwezekani watu wa Songea, lazima tuendelee kupambana, lazima tuingie kwenye uchaguzi, lazima tupambane kuhakikisha tunaingia bungeni, wabunge wa kutosha, ili hoja za namna hii ziweze kuwanufaisha Watanzania. Bila wabunge wazuri wa upinzani, hoja za namna hii haziwezi kuzungumzika. Leo hii tunasafirisha haya makaa ya mawe kama kutumia malori yanayomaliza barabara zetu. Duniani kote makaa ya mawe yanasafirishwa kwa reli. Wastani wa gharama za usafirishaji wa makaa ya mawe kwa tani moja Mbinga mpaka Mtwara ni dola 25 kwa reli. Sasa hivi tunatumia dola 50 mpaka 80 kwa tani kwa kutumia barabara. Ukienda kununua makaa leo mgodini unaweza ukapata tani moja kwa dola 60, lakini ukitaka kusafirisha ikabidi utumie dola 80 kununua dola 60, kusafirisha dola 80. Kama serikali ingejenga reli Mbamba Bay mpaka Ludewa, tani hiyo hiyo moja ambayo ina gharimu dola 80 ingegharimu dola 25 tu kwa mazingira ya Tanzania tu 25. Chama cha Mapinduzi kimeishiwa maarifa, hakina tena uwezo wa kuongoza nchi hii. Chama cha Mapinduzi kimechoka, hakina mawazo mapya ya kuongoza nchi hii. Tusisite maneno ya watu kusema tuwaachie CCM waende miaka 5 waendelee, tusikubali. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza ZITTO Zuberi Kabwe akiwa anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyofanya kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea.
Hii ni K-News habari.